Gilly Bonny Online TV.
Hapa kwa ajili ya kukagua shughuli za uzalishaji wa simenti katika kiwanda hiki cha Wazo, kwa sababu mtaani simenti imekuwa sasa bidhaa adimu, imeanza kuadimika, lakini kibaya zaidi pia na bei yake imepanda sana. Sasa hivi nimepita kwenye maeneo kadhaa kwa wakati nafanya utafiti nimekuta simenti wanauza kati ya shilingi 16,000, 17,000 na sehemu nyingine mpaka 20,000, na maeneo mengine hata uipati hata hiyo ya 20,000. Nikaona kama kwa dhamana ya kuwa kiongozi wa eneo hili ambapo kiwanda cha Wazo kipo, si busara kukaa kimya bila kuja kujiridhisha na kinachoendelea. Kwa hiyo nimekuja, nimeona kinachoendelea ni kwamba wenzetu wanaendelea na uzalishaji wao kama kawaida. Uzalishaji wao ni tani 6,000 kwa siku, na nimekuta wanaendelea kuzalisha kama mnavyoona. Simenti inaendelea kupakiwa na kuondoka kwenda kwa wateja. Na lingine kubwa zaidi ni kwamba hata bei ile ambayo wamekuwa wakiuza siku zote wakitumia wakiuza kwa wananchi au kwa wateja bado iko vile vile. Kwa mfuko wa 32.5 wametuhakikishia hapa bado wanauza kwa bei ile ile ya 13,300, na mfuko wa 42.5 ni 13,800. Na kwa hiyo wanasema kwa gharama zote hizo za kutoa hapa mpaka kufika na kutengeneza faida kwa wale wauzaji wa rejareja, maana yake anauza kwa 10,000 na kwa mfuko wa 13.5 wanategemea kwamba bei yake iwe ni 14,500, na wa 13.42.5 maana yake iwe shilingi 13,800 na iwe shilingi 15,000 kwa muuzaji wa rejareja. Lakini leo tunachokiona mtaani ni tofauti. Uuzaji umekuwa wa gharama ya juu na huo ni ulanguzi. Sasa nitoe maelekezo hapa kwa wafanyabiashara wote wale ambao wanaongezea faida kubwa na kuwaumiza wananchi wa kawaida. Ni marufuku mtu yoyote kuuza kwa zaidi ya bei ya 15,000 simenti, kwa sababu faida hizi ziko regulated, na kama ziko regulated tunategemea kwamba muuzaji wa kawaida ndani ya wilaya yetu ya Kinondoni hataweza kwenda kuwalangua wananchi kwa bei zaidi ya shilingi 15,000. Ninasema yeyote ambaye atakiuka na kwenda kulangua simenti kwa wananchi, tutamchukulia hatua kali za kisheria. Nimewaelekeza ma-OCD wangu kwenye wilaya ya Kinondoni pamoja na RPC kuhakikisha kuanzia sasa wanaanza ukaguzi kwenye maeneo yote wanayouza simenti. Yeyote tutambaini kuuza simenti juu ya kiwango hicho, maana yake huyo ni mlanguzi na tutamchukulia hatua kali za kisheria.
Kiwanda cha simenti cha Twiga, kama ambavyo tumefurahi, mkuu wa wilaya wa Kinondoni ametutembelea na ajenda aliyokuja nayo zaidi ni kujiridhisha na masuala ya uzalishaji wa simenti pamoja na bei mtaani kuwa kubwa. Sasa kama ambavyo mmeona, mmezunguka kiwandani, ni kwamba kiwanda cha Twiga tunazalisha tani 5,000 mpaka 6,000 kwa siku. Kwa mwezi tunazalisha tani 160,000 mpaka 170,000. Sisi tupo kwenye uzalishaji, hatujasimama. Tuna watu zaidi ya 1,000 wanaingia na kutoka, shifti zipo 3, uzalishaji unaendelea kila siku. Ambacho kitu tumeweza kukiona mtaani ni kwamba kumetokea na mahitaji kuongezeka kwa ghafla. Na sababu ni nini ambayo imesababisha mahitaji haya kuongezeka? Kama ambavyo tunakumbuka miaka 8 iliyopita Tanzania tulikuwa na mahitaji ya simenti kama tani milioni 3. Sasa hivi kuna tani kama milioni 6. Sasa hii inaonyesha ni jinsi gani kwamba kumekuwa na utulivu na ongezeko la watu, lakini pamoja na hapo hata uchumi wenyewe umekuwa ukienda vizuri. Tunazungumzia ya kwamba GDP yetu imekuwa na 6.2, wakati miaka 5 tu iliyopita tumekuwa na ongezeko la GDP la 6.9. Vitu hivi viwili kwamba watu pamoja na kuwa na uchumi ambao ni tulivu ndivyo vinasababisha kuwe na mahitaji makubwa ya simenti. Lakini sio hivyo tu. Tulichokiona mwaka huu ni kwamba kumekuwa na ongezeko hasa baada ya serikali hii kuingia madarakani. Tumeona miradi mingi ikiwa ikifanyika, miradi kama ya kule bwawa la Nyerere, tumeona hapa kwenye reli ya kati miradi kama ya Ubungo Flyover, Selander Bridge kule Busisi, miradi mingi inafanyika. Kwa hiyo miradi hii imeleta ongezeko la mahitaji ya simenti. Pamoja na hilo, tunaona ya kwamba ongezeko hili lilisababishwa na wale waliokuwa na woga kidogo kwenye swala la COVID 19, lakini walivyorudi wakawa tayari wameweza kuleta mahitaji makubwa. Lakini pamoja na hapo, tumeona ni jinsi gani mvua zile za mwaka huu zilivyokuwa zikinyesha kuleta uharibifu kwenye miundombinu. Uharibifu ule kwetu sisi huwa ni neema kwa wazalishaji wa simenti, kwa sababu lazima ije iweze kutengenezwa. Kwa hiyo mahitaji hayo nayo pia yakawa yamefanyaje, yameongezeka. Lakini sio hivyo tu, tunachokiona katika swala la simenti ni kwamba Twiga baada ya kuona nafasi hii tukaamua basi tuweze kuanza kuwekeza zaidi. Uwekezaji huu tumeamua kuweza kutoa pesa ya kiasi cha dola milioni 5 dola kwa ajili ya kuongeza uzalishaji ambao hautapungua tani 300,000 kwa mwaka. Sasa ongezeko hili ni kubwa kwa sababu ya kuja kuweza kushindana na hii demand ambayo imeongezeka. Lakini sio hivyo tu, tunasema ya kwamba sisi tumepunguza masuala ya export. Tulikuwa tukiweza kuuza simenti Rwanda na sehemu zingine za Burundi kiasi cha tani karibia 40,000. Lakini kwa sasa hivi tunauza tani 20,000 25,000. Tumepunguza ili kuwapa Watanzania ongezeko la kushindana na ongezeko. Sasa swala la bei, napenda kuwaambia Watanzania kama mnavyoona sisi tunazalisha kila siku simenti. Bei sisi kiwandani hatujaongeza. Bei inayotoka kiwandani kwa mfuko mmoja ule wa 32.5, simenti ile hapa kiwandani inauzwa shilingi 13,300. Ule mfuko wa 42.5 unauzwa shilingi 13,800. Kwa hiyo mategemeo yetu ni nini sasa? Ukiongeza na usafiri pamoja na faida yake, bei ambayo huwa sisi hatumpangii mtu bei, lakini Waingereza wanasema tuna recommend, tunashauri bei ambayo inatakiwa iuzwe mtaani kwa mfuko wa 32.5 isizidi 14,500 na ile nyingine iwe kwa 15 kwa mfuko mmoja. Hizi ndizo bei ambazo tunaona zitakuwa ni mwafaka. Kwa hiyo kwa nini sasa bei zinakuwa ni kubwa? Bei hizi zinaongezeka kwa sababu ya watu ambao wanafanya kinyume na wanachukua nafasi kutokana na mahitaji haya kuwa makubwa. Sisi kiwanda tunauza simenti kwa maagent au mawakala. Wale mawakala wanawauzia watu wale wa jumla. Wale wa jumla wanawauzia watu wa rejareja, wanaitwa retailers, ndio wanaonunua kutoka kwa wholesalers. Sasa kinachofanyika, wale watu wa retailers, vile viduka vidogo vidogo kule mtaani, ndio wanaochukua nafasi hii Ya mahitaji kuongezeka kuanza kupandisha bei mpaka juu. Na nachukua tu nafasi hii kuwaasa sisi kama wanaviwanda ya kwamba hatujapandisha bei. Bei tulipandisha miezi 6 iliyopita kwa kiasi kidogo sana, kama asilimia 5 tu. Tulipandisha kutoka 12,600 ikawa imeenda 12,300. Kwa hiyo kiasi kilichoongezeka kilikuwa ni kidogo tu, na hatuoni sababu ya kwa nini waweze kupandisha bei. Kwa hiyo tunawaomba wale retailers, na tumeshafanya hivyo, tumeandika hadi barua kwa mawakala wetu na waweze kuambia wale wanaouza simenti, wanaowauzia wasiweze kupandisha bei. Vile vile uzalishaji.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.